Namna mwanaume anavyoweza kugundua upendo wa dhati kutoka kwa mwanamke. Karibu kwenye Mwangaza wa Maisha. Leo tunazungumzia swali ambalo wanaume wengi hujiuliza. Mwanamke huyu anayenipenda kweli ana upendo wa dhati? Leo tutajifunza ishara muhimu zinazoweza kukusaidia kuelewa ukweli wa moyo wake. Ishara ya kwanza, muda na uwepo. Mwanamke mwenye upendo wa dhati atakupa muda wake. Si kila siku atakuwa huru, lakini ataonyesha jitihada ya kukutafuta au kujibu ujumbe wako. Hata kupuuza mara kwa mara bila sababu. Ukweli, upendo wa dhati huonekana kwenye uwepo na mshikamano wa kila siku, si maneno pekee. Ishara ya pili, kuheshimu na kukuthamini. Mwanamke anayekupenda kweli hata kudharau mbele ya watu au peke yenu. Ataonyesha heshima kwa maamuzi yako, atathamini juhudi zako hata kama ni ndogo. Mfano, anaweza kusema, asante kwa juhudi zako leo, hata kama ni kitu kidogo. Hii ni ishara ya moyo ulio na shukrani. Ishara ya tatu, kuwa mkweli na wazi. Mapenzi ya kweli yanahitaji uhalisia. Mwanamke anayekupenda kwa dhati atazungumza kwa ukweli, ataeleza furaha zake na pia huzuni zake. Hata kuficha mambo makubwa yanayohusu maisha yake. Atakueleza hata pale unapomkosea kwa njia ya heshima badala ya kukaa kimya na kukuchukia moyoni. Ishara ya nne, kukuunga mkono. Mwanamke mwenye upendo wa dhati hatakimbia pale unapopitia changamoto. Ataonesha mshikamano wakati wa shida na wakati wa furaha. Atafurahia mafanikio yako kana kwamba ni yake pia. Hii ndiyo ishara kuu ya upendo wa kweli. Yupo nawe kwenye kila hali. Ishara ya tano, upendo bila masharti ya vitu. Wapo wanawake wanaopenda kwa sababu ya mali au faida, lakini upendo wa dhati hauna masharti hayo. Mwanamke anayekupenda kwa moyo wake atakuthamini hata ukiwa huna kitu, na ataendelea kushirikiana nawe unapoendelea kujijenga. Mapenzi yake hayawezi kugeuka ghafla ukipoteza mali au cheo. Kumbuka, upendo wa kweli haupimi kwa mali, bali kwa uaminifu na mshikamano. Hitimisho. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka kujua kama mwanamke anakupenda kwa dhati, angalia muda anaokupa, heshima anayokuonyesha, uhalisia wake kwako, mshikamano wake katika changamoto, na kama upendo wake una masharti au la. Upendo wa kweli si maneno matamu pekee, ni vitendo vya kila siku. Asante kwa kutazama Mwangaza wa Maisha. Usisahau kusubscribe, kushiriki na kutoa maoni yako. Mwangaza wa Maisha, mwanga wako wa hekima na matumaini.